Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hana tofauti na aliyekuwa kiongozi wa Ujerumani Unazi Adolf Hitler. Erdogan amesema Jerusalem Magharibi ina kambi za Wanazi zenye kuwashikilia mateka wa Palestina. Rais huyo wa Uturuki aliongeza kuwa kampeni ya Israeli huko Gaza ni mbaya zaidi kuliko mauaji ya Holocaust yaliyofanywa na Ujerumani Unazi. Sote tumeona kambi za Wanazi za Israeli ambao walikuwa wakisema vibaya juu ya Hitler, lakini kwa haya yanayofanywa wana tofauti gani na Hitler? Erdogan alihoji na kuongeza kuwa tofauti pekee kati ya Hitler na waziri mkuu wa Israeli Bibi Netanyahu ni kuwa waziri mkuu huyo anapata uungwaji mkono mkubwa kutoka nchi za Magharibi. Yeye ni tajiri mno kuliko Hitler kwa sababu anapata uungaji mkono mkubwa kutoka kwa nchi za Magharibi. Usaidizi wa kila aina anaupata kutoka Marekani. Unajua wanafanya nini kwa misaada hii? Ni wameua zaidi ya Wagaza 20,000, Erdogan alisisitiza. Katika hatua nyingine, rais huyo Uturuki amelinganisha jinsi wanavyotendewa duniani kote wasomi wanaothubutu kukemea ukandamizaji na mateso yanayofanywa leo na yaliyofanywa katika Ujerumani Unazi miaka 80 iliyopita. Kugeuzwa mbuzi wa kafara kumeanzishwa dhidi ya mtu yoyote anayekosoa Israel, ikiwa ni pamoja na wanachuo katika taasisi nyingi za kimataifa, Erdogan amesema. Amebainisha kuwa wasomi nchini Marekani na kwingineko wanafukuzwa kazi au kulaumiwa kwa kuwatetea Wapalestina na pia kukabiliwa na mashinikizo na vitisho sawa na wale waliowatetea Wayahudi miongo kadhaa iliyopita. Katika hotuba yake hiyo, rais wa Uturuki ameeleza kuwa kuanzia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hadi mashirika ya habari, Umoja wa Ulaya mpaka makundi ya waandishi wa habari pamoja na asasi zote zinazotumika kama vinara wa demokrasia zimefeli katika kukabiliana na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya watu wa Gaza. Rais huyo wa Uturuki ameelezea kwamba si mashirika ya kimataifa pekee, lakini hata vyuo vikuu vinavyotajika vya Magharibi vimefeli katika mtihani wa suala la Gaza. Hivi unaweza kufikiria marais wa vyuo vikuu wanaohojiwa na kuwajibishwa katika Kongresi kwa sababu tu wanatetea haki za watoto, wanawake na raia? Erdogan alisema, akimaanisha marais wa vyuo vikuu vya Harvard, Pennsylvania na MIT ambao mnamo Disemba 5 walifikishwa mbele ya bunge la Marekani ili kusailiwa kuhusiana na tuhuma za kuwepo uenezaji wa chuki dhidi ya Uyahudi kwenye vyuo vikuu vyao. Rais huyo wa Uturuki amesema hata ukosoaji mdogo kabisa unaofanywa ndani ya mipaka ya sheria na demokrasia unakandamizwa kwa kubandikwa chapa ya chuki dhidi ya Wayahudi na unachukuliwa kuwa ni kosa la jinai. Aidha, amekiri kuwa licha ya juhudi za kidiplomasia zilizofanywa na nchi zenye dhamira kama Uturuki, kwa bahati mbaya imeshindikana hadi sasa kuzuia mauaji ya mamia ya watu wanaouawa kila siku katika ukanda wa Gaza. Akijibu ukosoaji huo wa Erdogan, waziri mkuu wa Israeli Bibi Netanyahu amesema kiongozi huyo wa Uturuki ni muuaji wa kimbari kwa Wakurdi. Erdogan anafanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wakurdi. Ana rekodi ya kuwafunga waandishi wa habari wanaokosoa utawala wake. Katika watu ambao wanapaswa kuhubiri juu ya maadili, basi Erdogan anatakiwa kuwa mtu wa mwisho kabisa, Netanyahu alisema na kuongeza kuwa Erdogan ndiye Hitler wa kweli. Jeshi la Israeli ndilo jeshi lenye maadili zaidi duniani na kwa sasa linapambana na kundi la kigaidi na kundi la kikatili zaidi duniani, Netanyahu alihitimisha. Na kwingineko ni kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameliamuru jeshi la nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na kitengo cha kimkakati cha nyuklia, kuharakisha maandalizi ya vita ili kukabiliana na kile Kim Jong-un alichokiita kama makabiliano ambayo hayajawahi kushuhudiwa na Marekani. Akizungumza katika mkutano wa chama tawala, Kim amelitaka jeshi na sekta ya silaha za nyuklia na idara zote za usalama kuhakikisha maandalizi ya vita yanafanyika kwa haraka, shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti. Kim amesisitiza kuwa hali ya kijeshi kwenye peninsula Korea imekuwa ya wasiwasi na hiyo inatokana na uchokozi wa Marekani dhidi ya Pyongyang. Korea Kusini, Japani na Marekani zimeimarisha ushirikiano wa kisiasa na kiulinzi mwaka huu kutokana na mfululizo wa majaribio ya silaha yaliyofanywa na Pyongyang. Mapema mwezi huu manowari ya nyuklia ya Marekani iliwasili katika bandari ya Korea Kusini na Marekani imezidisha kupeleka wanajeshi wake katika miji ya Tokyo na Seoul. Pyongyang nayo ilifanikiwa kurusha satelaiti yake ya kwanza kijasusi, kombora la hali ya juu zaidi la ballistic, na kuweka hadhi ya nishati ya nyuklia kwenye katiba nchi hiyo. Kim Jong-un alisema mapema wiki hii kuwa mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa mabadiliko makubwa na yenye ushindi yaliyoifumbua macho Pyongyang. Wiki iliyopita shirika la Umoja wa Mataifa la nguvu za nyuklia lilisema kuwa kinu cha pili cha nyuklia cha Yongbyon cha Korea Kaskazini kilionekana kikifanya kazi.
Mazungumzo ya nyuklia ya Korea yalivunjika mwaka 2019 baada ya kushindwa kwa mikutano wa rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump. Pyongyang iko chini ya vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tangu lilipofanya jaribio la nyuklia kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2006. Korea Kaskazini katika siku za hivi karibuni imekuwa ikiimarisha sana uhusiano wake na Moscow, na Kim amewaambia wajumbe wa chama tawala kuwa Pyongyang itapanua zaidi ushirikiano wake wa kimkakati na nchi zinazopinga ubeberu. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.